Wa Fresh TV kwenye moja ya exclusive leo hii tuko maeneo ya Jeti na hapa panaitwa Sunset, ambapo leo tunaenda kuonyesha tukio kubwa sana. Kuna wasanii mbalimbali ambao watakuwepo hapa, Alikiba atakuwepo hapa, Mwijaku atakuwepo hapa, Harmorapa atakuwepo hapa, lakini kikubwa tunaona hapo Didas Paints. Huku pembeni nimekaa na marangi rangi kibao, lakini tunataka tujue Didas Paints wametuletea nini na kuna kitu gani tunaenda kukiona leo, surprise kubwa sana ya watu wengi. Lakini niko na my brother ambaye yeye ataenda kutueleza mengi sana. Mimi namfahamu sana, nadhani pia tulishawahi kupiga naye mastori mengi sana, lakini leo amenileta kwenye sehemu tofauti kabisa. Kwanza ndugu yangu, mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwanza kitambo sana ndugu yangu, kitambo, lakini nimekuona kwenye hali nyingine. Kwanza wakufahamu kidogo wa Tanzania ambao wanakuangalia.
Kwa majina naitwa Gatende Juma, ni afisa masoko au afisa biashara wa kampuni ya Didas tunaojihusisha na uzalishaji wa rangi za majumbani.
Sawa, ulitueleza kidogo hii project kwamba inakuja na tumeiona sasa hivi. Hebu wape faida ya watu ambao wanakuangalia juu ya Didas Paint kwanza.
Kwanza kabisa Didas Paint, kitu ambacho tumekifanya, tumeangalia ubora wa rangi zetu na mazingira halisi ya maisha ya Mtanzania. Mfano mzuri ni rangi zetu kama rangi ya deco ambayo yenyewe inatumika kupaka nje, ni rangi ya mchanga, ina ubora, inafanya kwanza ukuta unakuwa imara, na pia ni rangi ambayo ni nzuri sana. Lakini pia tumezingatia upande wa bei, tumerahisisha kabisa upande wa bei. Bei za rangi yetu ziko chini na ni nafuu, lakini ubora na kiwango ni wa kimataifa, na ndio maana ukiangalia bango letu la kule ndani pale na stage limeandika kabisa rangi yetu ni ya ukweli na uhakika, ni kama TBC. Kwa tuko vizuri, ni kama Fresh TV, tuko vizuri. Unaona? Kwa niwakaribishe wote msogee muweze kujipatia rangi za Didas kwa gharama nafuu kwa ajili ya ubora wa matumizi ya majumbani.
Sawa, huenda kwa mtu ambaye hajawahi kuitumia Didas, unamwambia Didas inampa ubora, inampa kila kitu. Je, Didas ina kitu gani cha extra tofauti na ubora?
Cha kwanza ni rangi ambayo inavutia machoni. Yaani ni rangi ambayo ukipaka hauishi yani hauchoki kuiangalia. Utaiangalia muda wote na kila ukiangalia unajisikia amani, hata kama ulikuwa na stress zinaondoka. Lakini pia kitu kingine kwenye rangi ya Didas, haichoki haraka, na hata tukikufungia, tukikupakia au ukinunua rangi yetu, tukikuuzia ukienda kupaka, fundi atakapopaka mwenyewe ataipenda na utatamani kujenga nyumba nyingine ili utumie rangi ya Didas. Unaona, inadumu kwa muda mrefu. Kituo cha Msimbazi tumekipaka rangi Didas sisi wenyewe. Kwa hiyo ni jinsi gani tumeaminisha serikali na tumeiomba serikali tuoneshe uwezo wetu kituo cha Msimbazi pale Kariakoo. Kwa hiyo rangi zetu ziko vizuri, hata pale kituo cha Msimbazi tumepaka. Alisimamia mkurugenzi wetu Didas wenyewe Daudi Wambura Songoro, ambaye alisimamia zoezi la upakaji wa rangi ya kituo pale cha Msimbazi. Lakini tulishapaka shule ya msingi Mwanza pia rangi yetu ya Didas ina zaidi ya miaka 10 haijawahi kupauka, ipo kwenye ubora ule ule. Unaona? Na pia kitu kingine kwenye ubora wa rangi hiyo, sawa, haichuji, yani iko safi ya.
Sawa, tumeona hapa barozi Baba Levo, Mwijaku, tumemwona ndugu yetu kabisa Harmorapa amekuwa barozi. Wai imemwangalia Mwijaku na amemwangalia na ndugu yetu Harmorapa. Mmeona nini kwa Baba Levo anaweza akafanya juu yenu?
Baba Levo hatujaingia naye chochote. Baba Levo tuko naye kabisa kwenye huu mkataba, lakini kidogo tupo na Mwijaku. Harmorapa ni balozi wetu wa muda mrefu, tupo naye katika biashara. Alikuwa pamoja na marehemu Mzee Majuto, ila bahati mbaya marehemu Mzee Majuto alitangulia mbele za haki, tukabaki na Harmorapa, na sasa hivi tumemwongezea balozi mkubwa ambaye anaweza akasimamia nchi nzima, ambaye tutamtambulisha baadaye na utamuona kule kwenye stage. Kwa hiyo itakuwa ni tafrani, yani itakuwa ni tafrani, mambo yatakuwa ni mazuri.
Zaidi.
Nashukuru sana.
Ya na ya ya ya
Tuende sasa ndani kwa sababu tutarudi na wewe ndugu yangu Gate kuwaeleza mambo mengi ambayo tumewaonyesha huko ndani.
ya
Hebu tuwakaribishe wadau ambao wanakuangalia sasa hivi, wanaenda kukiona nini huko ndani.
ndani bwana, kuna mambo mazuri. Kwanza tulikuwa tumeangalia game ya Simba, watu kuna nyomi ya watu sana huko ndani. Hapa Club Sunset Jet Room ina happen vizuri sana. Niwakaribishe ambao wako majumbani wasogee waje hapa Jet Room. Gharama ni nafuu jamani, na kuingia hapa yani tiketi bei nafuu, bure nini, yani hapa tuko safi. Didas Paint tumedhamini kila kitu. Ndani kuna wasanii, yupo Alikiba kama surprise, yupo Mwijaku, yupo Harmorapa, unaona bwana, na wengine wapo wengi ambao watakuwa surprise. Kwa hiyo karibieni sana na niwashukuru pia Fresh TV. Ingieni ndani muone vitu vilivyomo.
Sawa, kwa hiyo tukaoneshe ile hatari leo hii, lakini bila kuwasahau ndugu zetu wa faida kabisa wa Fresh TV. Tumefika hapa kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu Gate Breeze kwa sababu ni familia ya Fresh TV. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha matukio mbalimbali. Ewe mdau ambao sasa hivi unatufuatilia kutoka hapa Jeti Club Sunset hii hapa. Hebu twende ndani ukaona matukio mbalimbali ambayo yanaendelea.